Chebukati asipitishwe Kisumu. Chebukati wachukue na rocket iingie kwa macho huko kwa Jupiter, alafu angushwe kwao. Na wenye wanashika Chebukati, tafadhali ichimbwe kama ball futi 158, alafu hapo ndani warushe guruneti, hapo ndani waweke mafuta, hapo ndani waweke bomb plus, alafu wafunike mchanga, alafu waine sikazi. Chebukati alipuke tu pum. Na Chebukati anafaa aletwe Jacaranda, hata si tumuue tena, tuhakikisha amekufa vizuri. Ya mwisho, chairman mwenye unataka kuchukuliwa kusimamia kura ya 2027, ndugu yangu, hiyo nafasi torokea, hautakula. Kivuitu amekufa kama ni skeleton, wengine pia wamekufa kama ni skeleton. Chebukati ametoka baada ya election, alianza kusikia kingo mgongo inamuuma, tumbo kadogo, malaria naoma gagoi matino tino mago kigi. Mwishowe Chebukati alikufa last year, wakasema Wajaluo tutakula gine Christmas mapema. Sasa Waluhya, hii ni matanga yenu, mmekuwa mkikula kwa matanga zetu sana. Ogolla amekufa, Waluhya walienda wakaenda na nyama ya ng'ombe. Musana alikufa, Waluhya mulisherekea. Tafadhali Waluhya, msiongee baya kuhusu matanga yenu.
Kama about 4 minutes ago.
Maguru, ongea vizuri Waluhya, wacheni kushikwa na feeling, wacha Waluhya ndio kuna feeling. Waluhya, matanga ni yenyu, tunajua. Fika pale na kuku mbili nyeusi Gwinugaro, piga ndio kichwa ya Chebukati akufe mara 18. Thank you Jesus.
Haya. Thank you Mr. Speaker and my fellow members. Hii story ya watu wa mlima, watu wa mlima wanasema Raila akuje wamsupport. Sisi hatukatai. But ndugu yangu, kama wewe unaishi hii Kenya na tangu tuanze kupiga kura umeona nini imekuwa ikifanyika. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wa kutoka Nyanza, ikiwa mnaweza danganywa mwambiwe ati Raila atakuja apewe kura na Msapere, ndugu yangu, hiyo ni uchawi wa mchana. Kwa nini nasema hivyo? Hawa jamaa wao wenyewe walituambia wao ndio wanawekanga mtu kwa kiti, na ukweli tumeona wameweka nani? Ruto kwa kiti. Tunataka kuwaambia watu wa mlima jinsi walipoweka Ruto kwa kiti, wachukue Ruto watoe, waweke mtu mwingine ambaye si Raila. Juu walisema Raila hawawezi mpigia kura, na wakakuja wakatuambia vizuri, Raila hawezi husika wapi? Mlima. Ni kama nguruwe kuhusika wapi? Saudia. Ndio maana tunataka kuambia Bwana Raila Amolo Odinga, tumelia na wewe since 2007 tukipigana ukuwe president wa Kenya, na wale watu wamekuwa wakikunyima hii uongozi ni watu wa mlima. Saa hii raundi hii, mimi kama mtu wa kutoka Western, mahali inaitwa Ikolomani, nataka kuambia Bwana Raila Amolo Odinga, simama kama wewe tusupport Ruto amalize kipindi yake. Tukiwa hapa, nasikia ndugu zangu ambao wanatoka Nyanza wengine wamepotea, hawajui ni wapi wanaenda. Tuna wengine wanatuambia ati wanataka kutoa Ruto. Nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, Ruto ndio kifunguu ya watu wa Western kupata uongozi, despite Luo Nyanza ama Western part of Kenya. Nataka kuambia raundi hii watu wenye wa mlima walisema wao ndio wanawekanga. Tunataka watoe Ruto jinsi walipoweka. Wakishamtoa waweke mtu mwingine, na wasisahau wale watu wamekufa, watoke nao wawatoe kwa kaburi waende wapige kura.
Asante.
Walituambia Tharaka Nithi ambayo haiko. Raundi hii tunataka kuambia Ruto, kaa chonjo, tunajua wewe utarudi kwa kiti.
Napiga mahesabu za kuiba kura vizuri. Tunataka mtu wa mlima asikie uchungu yenye tunasikianga wakati kura imeibwa. Na kama wewe uko hapo hujaisikia uchungu, nataka kuambia wewe kama wewe ni Mluo na unasema ati Ruto ati hawezi kuwa president, ndugu yangu utakufa kama hujaichagua president.
Haya, asante.
Ruto ndio next president mpaka Yesu arudi 2032.
Haya, speaker. Speaker koro wan go. I'm number four.
Umejua mimi naitwa Engineer Kevin.
I'm number four.
Umejua mimi nikiongea hapa naongea kama mtu wa serikali. Mimi siongei kama kina Nuru Okanga. Wacha niwaambie. Sasa kuna wengine wakora wanakuja wanasema ati William Samoei Ruto atakuja kutolewa 2022. 2027. My friend, munaota asubuhi. Muote usiku. William Samoei Ruto yeye ako hapo 10 years. Na kama 2032 hatujapata mtu ambaye anaweza kuwa president, bado atakaa hapo 10 years. Gachagua, hiyo gift yako hiyo unasema unataka kukuja kusupport Raila Amolo Odinga, hiyo gift yako weka kwako huko, hatutaki. Wewe ni mchawi, wewe ndio mchawi wa Raila Amolo Odinga, ulitoka Raila Amolo Odinga hapo. Ulioa Wajaluo. Wewe ndio ulikuwa na Wajaluo unaweka pale Kware. Wewe ndio ulioa Wajaluo wengi sana, karibu wewe Raila pale Kware. Sasa hiyo jinga yako usituletee. Hatutaki mambo kura yako. Kikuyu, nyinyi ni wa Kenya. Nyinyi kama huwezi pigia William Samoei Ruto, mtakaa kwa giza mpaka mkufe wote. Mimi nataka niwaambie hapa. Naona wale wengine wachawi wanakuja kuwadanganya hapa ati hao wa support William Samoei Ruto na wakina Mudavadi na Wetangula kwa serikali. Wacha niwaambie, Wajaluo, Mluya, mtu ambaye anatoka huko chini wa Kalenjin, Masai, wa Kisii. Bwana, wacha niwaambie, msupport William Samoei Ruto 1000 times.
Summarize.
Because huyo ndio mtu ambayo atawapea uongozi come 2032.
Sawa.
Saa hii tutapiga siasa ile kali zaidi, hatujaipiga maisha yetu yote.
Wewe, dakika 3 imeisha.
So hii mchezo yenu hii mnakuja hapa mnasema William Samoei Ruto hawezi kuwa president 2027. My friend.
Sawa, number 2.
William Samoei Ruto atakuja kushinda asubuhi ya mwisho.
Ah, baba.
Wacha nimalizie. Siasa ya ukabila Kenya hatutaki. Tunataka siasa ya ukweli. Nyinyi mnakuja na propaganda, mnasema William Samoei Ruto afanye maendeleo. Kama mnakuja kupiga William Samoei Ruto, kuja na agenda. Usikuje na propaganda ya handout.
Ng'ano kano 4 minutes bwana.
Sisi tutasimama na William Samoei Ruto mpaka mwisho. Because huyo sisi, si ni sisi? Wacha niwaambie Wakenya.
Bwana wewe, time bwana, ne, wale uwe waambi bwana.
Wakenya, na mtu yoyote, msupport William Samoei Ruto mpaka 2032. Tukifika 2032, tunataka hao wasapere bado wakae opposition mpaka wakufe wote ndio wajue Kenya ni yetu.
Asante, asante, asante. Yes, asante. Kwa majina, mimi naitwa Raimin King, grassroots president of all 47 counties, broad-based government. Na ukiniona hapa, jua unapata ile maono ama ile maneno Ruto na Raila anaongea, na hii ndio inafanya kazi. Hizi mastori nasikiza hapa zinakuja kupiga government ama kupiga broad-based government ni story za jaba. Nataka kukuambia the fact, not the fiction, and just open your cerebral brain, please, and listen to me carefully. Hizi mastori nasikiza hapa coming 2027, mara there will be no any tangible elected like William Samoei Ruto. Please withdraw. I want to, nimekuja hapa nini kwa Mombasa kidogo because nimekuwa na nini. Wapi makofi ya Ruto kidogo? Wapi makofi ya baba? Jacaranda, mnapenda baba? Mnapenda Ruto? Na hii ndio inafanyikana. Ruto aliniambia, Raimin King, ukifika Jacaranda uambie wale wenye wanalima pia wako hapa lakini wanalima home, mbolea imeshafika na iko mingi zaidi na inaenda kutolewa pesa kidogo. Wapi makofi ya President? Mimi story ya ukabila, ukabila mimi sipigi. Nataka kuambia hivi, Watu tunapenda zaidi zaidi ni watu wa Central, because watu wanaharibia Central ni wale wenye walikuwa ni kama ulikuwa na date them na ukachana them. Mtu tutaki ni Rigathi. Watu wa Central is the best first people na watavotia Ruto na Raila 20, 90%. I want to tell you the fact, not the fiction. Hii story ambayo is skyrocketing, please stop loggerhead when I'm talking, please.
Summarize, summarize.
Hii story yenye na skyrocketing on the atmosphere inasemekana ati Riggy G anaambia president ati ukitoa si some rumors allegation usikanyage mlima. Nani anakuambia unaweza pea the chief commander of the armed forces state ati president hawezi kanyaga mlima? Kumbafu sana. Forget about.
Sawa, sawa. Sawa, namba 2.
Kidogo tu nikisummarize. Nataka kuambia hivi, Kenya iko mali sawa zaidi na tumeshaweka mikakati na ile matakwa yote yenye ilikuwa inafanyikana, vijana wanaenda kupata kazi na venye tuli kidogo tu venye tulianza tukimalizia barabara venye tuna government iko na pesa na mtu asikuulize ati pesa Ruto anatoa wapi.
Kuna jamaa
Kila kitu tumestrategize na lazima serikali ifikishe venye tuliahidi wa Kenya, na hiyo imewatosha kama grassroots president of Common Wananchi state representative legislator.
Bas, wewe chapa dakika 2. Dakika 2.
Asante, asante sana.
Dakika 2. Wewe ongea, ongea, si lazima usikie.
Mheshimiwa William Rigathi Gachagua yuwataka Raila Amolo Odinga waungane na wao ndio waweze kuchukua uongozi 2027. Mimi nawaambia wenzangu, Mheshimiwa Gachagua, usifikirie kwamba Wakenya ni wajinga. Yale ambayo mlifanyia Raila Amolo Odinga 2022, kila Mkenya yuwajua, hata mtoto mdogo ambaye ana miaka 5 yuwajua yale ambayo mliweza kufanya. Sisi tunajua siasa ambayo mnao ni siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi na ni siasa ambayo haiwezi jenga taifa, kwa sababu ni nyinyi mnashinda kutuambia kwamba nyinyi ndio mko na kura. Kwani mkisema kwamba mko na kura, hatukatai kwamba mko na kura, lakini mjue kwamba Kenya ni kubwa kuliko jamii yenu vile mnavyosema. Raila Odinga alipata ushindi 2007. Alipata ushindi 2007 akiwa na wabunge 174, Kibaki akiwa na 36 MPs, na alichukua uongozi, alishinda, akashinda Mheshimiwa Mwai Kibaki na hizo kura zenu na vile mnavyosema kwamba nyinyi mko wengi. Mimi nataka niwaambie wenzangu, sisi tunajua ni wapi tunaelekea, tunajua uongozi uko mkononi mwetu. Tumetamani sana kuchukua uongozi, tumetamani sana, tumeshukuru sana Mheshimiwa William Samoei Ruto kushikilia uongozi. Tumetamani tena sana kuchukua uongozi na imefika mahali ambapo uongozi iko mkononi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wenzetu wa jamii ya Wakikuyu, hatuna ubaya na nyinyi, ila wale viongozi ambao mko nao ndio wanawakosea.
Yes.
Kwa hivyo William Samoei Ruto yeye ndiye rais ambaye atakayeongoza mpaka 2032. Hatuwezi kubali kuongozwa na mtu ambaye ana ukabila, ambaye alijaribu kuua Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga karibu auliwe hapa Imara Daima. Hatuwezi kubali kuuziwa uoga. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, muda wako umeisha, wakati ni kuenda nyumbani.